Taasisi ya kuzuia na kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imewafikisha mahakamani watuhumiwa 14 akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Catherine Mashalla, wakituhumiwa kwa makosa 153 ikiwemo uhujumu uchumi. Ni shauri namba 5 la mwaka 2023 la uhujumu uchumi ambalo linawakabili watuhumiwa 14 ambao ni watumishi wa halmashauri ya Mpimbwe wakiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Catherine Mashalla. Watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa 153 ikiwemo uhujumu uchumi, kuunda genge la uhalifu, utakatishaji fedha na kughushi kwa njia ya mtandao kwa kulipa malipo kinyume na utaratibu. Akiwasomea makosa yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya Mpanda Rebecca Mwalusako, mwendesha mashtaka wa serikali Kevin Mwaja amesema watuhumiwa wametenda makosa hayo kwa nyakati tofauti kwa kulipa malipo kinyume na utaratibu, huku wengine wakinunua magari na viwanja hali ya kuwa wanafahamu fedha hizo zinatokana na mali za uhalifu wa kughushi. Akizungumza nje ya mahakama, mwendesha mashtaka wa serikali Kevin Mwaja amesema watuhumiwa hao wameisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1, huku naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Kiondo akidai awali walikuwa na watuhumiwa 8, baada ya uchunguzi kukamilika wameongezeka watuhumiwa 7 na kufanya idadi ya watuhumiwa waliosomewa mashtaka kuwa 14.
Leo tumefungua kesi kwa maana ya kufanya marekebisho ya hati ya mashtaka na kuongeza watuhumiwa kadhaa katika kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya 2023. Pamoja na kuongeza washtakiwa, lakini pia tumeongeza baadhi ya mashtaka na kufika mashtaka 153. Kwa kifupi, washtakiwa wote wanashtakiwa kwa kuisababishia serikali hasara kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 232, ikiwa ni kinyume cha aya ya 10 ya aya ndogo ya kwanza ikisoma pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya hujumu uchumi.
Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tulifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Katavi. Ni kesi ya hujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023. Awali katika ile kesi tulikuwa na watuhumiwa 8, lakini leo tarehe 21 mwezi wa 3 2024, baada ya uchunguzi kukamilika, wameongezeka watuhumiwa wengine 7, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Bi Catherine Michael Mashalla, lakini pia yuko Mohamed Rungia, Flavian Mkombozi Muhula, hawa ni watumishi wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe, lakini kuna Nterungwa Ali Udu, Juma Motela John Oluomba, Ahmed Azizi Dugange, Boke Thomas Ngorongoro, pamoja na kampuni ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti, kiwanda ambacho kipo pale Itigi kinachomilikiwa na Tumaini Richard Msesi. Toe wito kwa watumishi wote wa serikali kujiepusha na vitendo vya rushwa pamoja na ubadhirifu wa fedha za serikali. Watumishi wote kujiepusha na vitendo vya rushwa pamoja na ubadhirifu wa fedha za serikali tunazoletewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na fedha hizi zinaletwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo ni maeneo hayo ni pamoja na miradi, matumizi mbalimbali katika ofisi za umma, lakini fedha hizi zimekuwa zikifanyiwa ubadhirifu kupitia mifumo ya kiutendaji, manunuzi na usimamizi usiothabiti wa miradi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wenzangu kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, na matokeo ya kutokuwa mwadilifu ndio haya, unakuta unapelekwa mahakamani.
Lakini pili, nitoe wito pia kwa wananchi wakiwemo wafanyabiashara kuwa makini na miamala yenye utata kwenye akaunti za benki pamoja na mitandao ya simu.
Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 8 mwaka huu itakapotajwa tena mahakamani hapo, huku watuhumiwa wote wakipelekwa rumande kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Neema Huseni, Nipashe Digital.